Dodoma oye! Haya, naomba tukae. Na nilishatoa maelekezo ya serikali kwamba ili kuwalinda bodaboda hawa na bajaji wanaojiajiri kupambana na umaskini, nirudie maelekezo niliyoyatoa siku nikihitimisha bajeti Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Bungeni, kwamba kuanzia wakati ule bodaboda na bajaji, bodaboda ama bajaji ambayo itakamatwa kwa kosa na kupelekwa kwenye kituo cha polisi, hiyo bodaboda au bajaji ni kwenye makundi yafuatayo. Moja, bodaboda ambayo imebainika kuhusika kutenda tukio fulani, tukio labda la ujambazi, tukio la uhalifu, wameitumia bodaboda ile ama wameitumia wakakwapua pochi ya mwanamke wakakimbia, baadaye imekamatwa. Bodaboda hiyo ikipatikana, ikikamatwa, itapelekwa kituoni. Ya pili, bodaboda au bajaji ni ile ambayo imehusika kwenye ajali. Ajali imetokea, imehusisha bajaji au bodaboda, itachukuliwa, itapelekwa kituo cha polisi. Lakini kuna bodaboda nyingine ambayo imeokotwa au bajaji imeokotwa, haina mwenyewe, imetelekezwa, itachukuliwa, itapelekwa kituo cha polisi, kwa sababu kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao. Nikaelekeza bodaboda zingine zote au bajaji ambazo haziko kwenye kundi hilo, haziko kwenye kundi hilo, haijalishi bodaboda hiyo imetenda kosa gani, mbali ya hayo niliyoyasema, bodaboda hiyo haipelekwi kituo cha polisi, haipelekwi kituo cha polisi. Ni bodaboda ambayo tumeweka utaratibu ambao nataka jeshi la polisi waufuate. Bodaboda hiyo inaweza kukamatwa imepakia mshikaki, inaweza kukamatwa haina side mirror, inaweza kukamatwa haina taa, inaweza kukamatwa hana kofia. Bodaboda ambaye amevunja sheria ya usalama barabarani au bajaji, anachopaswa kufanya askari aliyemkamata bodaboda aliyevunja sheria ya usalama barabarani, ana mambo mawili tu ya kufanya. Moja, kumuonya huyo bodaboda au bajaji kwamba usirudie na kumuelimisha. Lakini akiona kwamba pengine walishamuonya onya au nini, huyu hasikii, atampiga faini, na faini yetu 30,000 ya kosa alilolitenda, kama ni kosa la mshikaki, kama ni kosa la kofia, utamwandikia kosa lake na utamwacha bodaboda huyo au bajaji aende zake, ili ndani ya siku 7 alete fedha za kosa hilo. Lakini kukawa na baadhi ya viongozi au askari wa usalama barabarani pengine wakadhani kwamba zoezi hili litakuwa gumu sana. Mara anasema bodaboda huyu pengine hatutampata, bodaboda huyu sasa tutamuona wapi? Nikawaambia katika jambo hili la hawa wanaopambana na umaskini na wamejiajiri, nisingetaka kusikiliza kisingizio cha aina yoyote. Kwa nini? Kama kwenye magari tumeweka mfumo, tunashindwa nini kuweka mfumo kwenye bodaboda na bajaji? Hilo la kwanza. Lakini la pili, nikawaambia kwamba sheria yetu ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 ni sheria ambayo inatuhusu sisi jeshi la polisi Na polisi wasaidizi wapatikane kwenye halmashauri, naweza kuwa halmashauri ya wilaya, ya mji, ya jiji au ya manispaa. Nikaelekeza kwa ajili ya kudhibiti mambo mawili. La kwanza, wizi wa bodaboda, kudhibiti wizi wa bodaboda na kudhibiti bodaboda aliyeandikiwa faini aweze kupatikana kwa urahisi. Nikaelekeza kwamba kuanzia muda huo nilioelekeza, jeshi la polisi ambapo tuko kila mahala, hakuna wilaya ambapo jeshi la polisi hawapo, na kila wilaya ina mkuu wa usalama barabarani wa wilaya, na kila mkoa kuna mkuu wa usalama barabarani wa mkoa, na wakati huo huo tuna wakurugenzi kwenye halmashauri za wilaya, za miji, za manispaa, za jiji. Na kwa maana hiyo hakuna bodaboda ambaye anaishi angani. Lazima kila bodaboda anaishi kwenye ardhi, lazima atakuwa kwenye wilaya fulani, atakuwa kwenye halmashauri fulani. Nikasema waanzishe utaratibu wa bodaboda zote kuhakikisha bodaboda zote zina vijiwe, watengewe maeneo ya vijiwe, bodaboda zote ziwe na vijiwe na vijiwe hivyo visajiliwe kwa kufahamika, na bodaboda zote na hizo bajaji wazipe namba wanapokuwa wanazisajili pale kwenye, iwe ni kitongoji, uwe ni mtaa, kiwe ni kijiji. Baadaye afisa mtendaji wa kata atachukua orodha ya bodaboda zote walizozisajili pale, na usajili ni bure pale, ni kuorodhesha tu bodaboda wewe, wanaorodhesha namba ya hiyo bodaboda ambayo imesajiliwa na TRA, wanaandikisha jina la dereva, mmiliki ni nani, unakaa mtaa gani au kitongoji gani, kila kitu, namba ya simu, kila kitu. Baada ya hapo wanapeleka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi yule anaanzisha kanzi data, tutapata bodaboda zote zinazofahamika kijiwe gani na ni nani na namba yake ya bodaboda. Alafu mkuu wa usalama barabarani wa wilaya atachukua orodha hiyo na yeye ataweka kwenye kanzi data yake na atapeleka kwa mkuu wa usalama barabarani wa mkoa, na hivyo watapeleka taifa kwa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Kwa hiyo bodaboda, hakuna bodaboda ambayo haitafahamika iko wapi katika kupata faini ambayo tumekutoza. Na bodaboda yoyote ambayo itakuwa haijasajiliwa kwenye mtaa wowote au kijiji, ikionekana, maana yake bodaboda hiyo ni ya wizi. Kwa hiyo tutadhibiti wizi. Kwa hiyo nikakataa kuwepo kwa kisingizio cha aina yoyote ile. Tanzania oye! Bodaboda na bajaji hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa eh? Magufuli oye! Na ndio maana huwa anasema yeyote anayewakera bodaboda na bajaji katika nchi hii hana tofauti na anayeshika mboni ya jicho la Dr. John Pombe Magufuli. Naomba nirudie, yeyote anayewanyanyasa hawa wanao, ambapo sisi tunataka kupunguza tatizo la ajira na kupambana na umaskini kupitia bodaboda, bajaji, anawanyanyasa, anawaonea pasipo sababu, hana tofauti na anayechezea mboni ya Dr. John Pombe Magufuli. Bodaboda mpo, bajaji mpo. Sasa tunapokuwa tunalinda sekta hii, tunailinda kisheria. Walindwa ambao ni bodaboda na bajaji, mnapokuwa mnalindwa, lazima na ninyi mjitambue kuhakikisha mnafuata sheria za usalama barabarani. Na sheria za usalama barabarani ziko wazi. Huruhusiwi kupakia mshikaki. Ukionekana umepakia mshikaki ni kosa. Huruhusiwi kutovaa kofia. Ukionekana ni kosa. Lazima uwe na leseni, lazima uwe na side mirror kwenye bodaboda yako. Kwa hiyo bodaboda na ninyi lazima mzingatie na mfuate sheria ya usalama barabarani.
Kwa sababu usipoifuata utakamatwa. Mmenielewa bodaboda na bajaji? Haya, kama mmenielewa mikono juu.